Safi mtazamaji, huku tofauti za kisiasa kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na mheshimiwa rais William Ruto zikiendelea kuzidi siku baada ya siku, huenda katika msamaha ambao mheshimiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kuomba kwa mheshimiwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ukaweza kukubaliwa na mheshimiwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii ni kutokana na taarifa za hivi punde ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari, na pia huenda endapo hilo litaweza kutokea, basi kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka huenda kaweza kuondoka katika muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni kutokana na usaliti ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuonyesha hadharani. Hii ni baada ya viongozi wake wa chama cha Orange Democratic Movement kujiunga na serikali Kenya Kwanza. Hivyo basi katika uchaguzi ujao huenda Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi ambao waliweza kuhudumu katika uongozi wa serikali ya Jubilee ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwemo Mheshimiwa Fred Matiangi kuwa na chama ambacho kitaweza kuwa upinzani wa Mheshimiwa Rais William Ruto ili Mlima Kenya uweze kufaidi katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2027. Hivi sasa ni wazi ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya ameweza kupoteza idadi kubwa ya kura, hasa baada ya ukweli huu kujulikana kumtumia naibu wa Rais Rigathi Gachagua katika uchaguzi ulioweza kupita. Hivyo basi moja kwa moja katika uchaguzi ujao huenda ikawa vigumu kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kupigiwa kura kutoka eneo la Mlima Kenya, licha ya kuwa na viongozi kama Kimani Ichung'wah pamoja na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambao idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hawana imani nao kutokana na jinsi ambavyo wanazidi kuwa na ukaribu kati yao pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, itakuwa vema endapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kurudi katika siasa kwa ajili ya Mlima Kenya uweze kufaidi kutoka kwa uchaguzi wa Agosti mwaka 2027?